Ni matokeo mabaya sana kwa upande wetu Simba, ni matokeo ya kuumiza na kuhuzunisha, lakini ni matokeo ambayo tumestahili kuyapata, ama pengine tulistahili kupata mabaya zaidi, kwa sababu hatukucheza vizuri leo hata kidogo, hatukuwa kwenye ubora wetu leo hata kidogo, hatukuwa kwenye performance ya Simba ambayo tumezoea. Ukitoa goli la kwanza tu la Moses Phiri, the rest ya dakika 90 za mchezo leo tulikuwa very poor, hatukucheza mchezo wa kuridhisha hata kidogo. Na kadri mchezo ulivyokuwa unaenda, ulikuwa unaona kabisa chochote kinaweza kutokea kibaya kwa upande wa Simba, na ndivyo ambacho kimetokea. Kwa hiyo hii leo technical wise hatukuwa super hata kidogo, hatukuwa bora hata kidogo. KMC wamestahili kupata hii sare ama kupata zaidi hapa, kwa sababu walikuwa bora. Walikuwa bora kwenye mikimbio, walikuwa bora kwenye spirit, walikuwa bora kwenye motivation, walitupress, walitusukuma, wametushambulia. Kwa hiyo kwa upande wao wamestahili kupata hiki ambacho wamekipata, na Simba tuseme kwamba imekuwa ni siku mbaya mno kwa upande wetu.
Kwa lugha rahisi, mashabiki wa KMC wakisema, wakiwa wanajiuliza Simba sare wameipataje, watakuwa wako sahihi.
Wanaweza wakawa na hiyo haki kwa sababu mpira umeonekana tulizidiwa. Kwa hiyo wakisema kwamba yani KMC wakijilaumu kwa kupata sare unaweza ukawaelewa, lakini kwa Simba kuna wakati tunashukuru, lakini KMC walistahili zaidi pengine.
Unauzungumziaje ubora wa KMC ya msimu uliopita na msimu huu wa sasa hivi?
Msimu uliopita hawakuwa bora na ndio maana wakapigania kushuka daraja. Msimu huu vile vile bado hawajakuwa bora kwa sababu katika mechi tatu wamefungwa moja, wamepata sare mechi mbili. Kwa hiyo bado hawaja kwenye ubora, lakini timu yao sehemu kubwa naona ni watu wapya. Naamini chini ya kocha Hitima na Thierry ataendelea kutengeneza timu.
Mi nadhani tuiongelee kuhusiana na mechi ambayo inachezeka tarehe 11 ya mwezi wa 9 Jumapili pale Malawi. Vipi kama Simba watakuwa na ubora huu au watacheza mpira huu ambao wameuonyesha leo hapa, vipi kutakuwa kuna matokeo mazuri kweli?
Mechi ni tarehe 10 Malawi dhidi ya Nyasa Big Bullets. Hiyo ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mashindano tofauti kabisa. Tunakwenda huko kwa ajili ya kupambana na kwenda huko kwa ajili ya kupigana kuvuka hatua inayofuata. Kwa hiyo matokeo ya leo hayana uhusiano wowote na mechi yetu inayofuata dhidi ya Nyasa Big Bullets. Leo tumepoteza, lakini tuna muda hapa wa kujiangalia na kujipanga upya kuelekea katika mechi inayofuata dhidi ya Nyasa Big Bullets.
Mwenda hana hadhi ya kucheza klabu ya Simba. Yaani yule sio beki ambaye anajiamini kucheza klabu kubwa kama ile pale. Yule Mwenda ni wa kucheza huko mikoani, sio Simba.
Lakini kuna siku anasema mchezaji mechi na mkataa.
Hapa yani sio kwamba kumkataa, sio kumkataa tu. Mwenda bado hajajiamini kucheza klabu kubwa kama hii. Kiwango chake ni kidogo. Si unanielewa brother? Yaani Mwenda sio wa hadhi ya kucheza Simba. Kapama hana hadhi ya kucheza Simba. Si unanielewa? Mzungu tunaletewa tu michongo michongo, mzungu hana hadhi ya kuja kucheza Simba vile vile. Si unanielewa?
Dirisha limefungwa sasa, nini kifanyike unafikiri timu yako ifanye vizuri?
Hapo cha kufanyika, mbadala wa Kapombe kama hayupo ni bora, yani yule beki namba nani Erasto Nyoni anaweza kapiga tena nani namba 2. Erasto Nyoni. Huyo nani, yani kama Kapombe ni majeruhi, Erasto Nyoni anapiga.
Pengine leo kwa namna ambavyo umeona timu yako, unahisi unaweza kutetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC?
Yeah. Kwa mfumo huo bado sana. Yaani mimi bado sina imani hata kimataifa, sio timu ya kupambana kimataifa ile pale.
Kwa bado mnamwachia mtani?
Hatuwezi kumwachia, lakini tunapambana hivyo hivyo. Lakini bado kiwango bado, yani bado mimi kiwango cha Simba sio hicho.
Mnapambana kinyonge. Mtaendelea kupambana kwa nyongo.
Yaani brother, kiwango cha Simba sio mpira huo tunaojua mimi, sio huo. Si unanielewa?
Tunatoka asubuhi kweupe.
Wajumbe wa bodi ya Simba watusikilize, sisi ndio wanachama na ndio mashabiki wa Simba kila kidaki, na sisi ndio tunaumia.
Tukienda na Matola.
Mtaani.
Hatutaki Matola andaa akae kwenye benchi la ufundi. KMC mechi 8 leo ndio imepata sare brother. Mechi ya mwisho nimemfunga hapa 3-1 tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka huu nimemfunga KMC mechi ya mwisho nimepiga kwa 3.
Oya, waambie kama tunaondoka na Matola kwenda Malawi, tunatolewa asubuhi tukienda na Matola.
Unaona leo ni timu ambayo tumekaa tunashikilia roho zetu, tunasubiria sare kweli. Sisi na KMC utapata sare kweli? Haiwezekani.
Matola imefika muda akae pembeni akasome kwanza.
Mpaka sasa hivi hakuna kocha mkuu. Matola sasa hivi ameshikilia timu na timu kesho kutwa inaenda katika mashindano ya klabu bingwa. Unaiona Simba ikitoboa?
I say kuna wakati mgumu sana. Tuna wakati mgumu brother. Kama leo KMC watutoa jasho kiasi hichi. Wametoa jasho kiasi hichi ulimi hivi. Klabu bingwa Afrika na tunaanzia away. Sisi tutaomba Mungu.
Pangia wachezaji, tunapoteza muda wetu, tunakuja taifa. Si hapa hatulipi ujue. Si ndio tunayeumia mtaani ujue.
Umesikia blaza?
Si ndio tunateseka mtaani ujue. Kwa hiyo waangalie, tunaumia sana, tunateseka sana.
Blaza, umesikia blaza? Sisi
Simba zinatuumiza. Hey, Simba zinatuumiza sana blaza.
blaza, safi blaza.
Bwana, mbona kama mmeanza kupoteana mapema mechi ya tatu?
Hatujaanza kupoteana, umesikia blaza? Ila sio viongozi wanataka timu ipoteane. Umeelewa? Hakuna mtu mwenye hisa pale. Matola kama ana hisa watuambie ana hisa ngapi tumrudishie. Umeelewa? Israel Mwenda anachomesha goli la kwanza, unamwangalia. Anachomesha la pili, unamwangalia. Sisi wakati tunasoma ulikuwa ukichomesha unaitwa unakula fimbo unarudi uwanjani. Umeelewa? Sisi ndio tunaoumia, hawaumii wao. Umeelewa? Kuna siku watakuja kuja na wake zao humu, sisi hatutakuja kuja tena. Haya, leo hii Israel Mwenda unamwita timu ya taifa, unategemea timu ya taifa ifanye vizuri? Ndio wachezaji wale pale. Umeelewa? Ndio. Tusifugane. Tusifugane. Kama serikali imeruhusu wachezaji 12, hao wengine tuwapige benchi, hatuwataki. Umeelewa?
Mnataka kimataifa?
Matola hatumtaki. Umeelewa? Unacheza na Al Ahly, beki wako ndio yule Israel Mwenda yule. Tegemea saba. Umeelewa?
Sasa mnaenda kimataifa sasa. Unafikiri kwa timu hii timu yako
Timu yetu iko vizuri. Unamweka Israel Mwenda pembeni, unamweka Kennedy Juma pale. Angalia mchezo wa AS Vita na wakati tutacheza na tuko na AS Vita, kocha alikuwa Darosa kule Kongo. Umeelewa? Kennedy Juma alicheza ndani. Alichezaje? Alicheza vizuri sana. Leo hii anakuja huyu kwa sababu tu achukue 10% basi unamweka mchezaji pembeni. Hatumtaki Matola.
Molson, baba nani? Molson ndio kila kitu. Baba aondoke. Baba ndo aondoke. Baba ndo alotufukuzia Molson, sio ndo kila kitu. Baba ndo katufukuzia Molson. Molson ndo kila kitu pale.